Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Tukiwa tunaendelea na silsila za darsa zetu, tulimaliza sura iliyopita, Suratu Almunafiqun, tukaona kama Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufahamisha mpaka namna ya kuitumia sura hii kwa ajili ya kumshinda adui yako. Leo kwa uwezo wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika Suratul Jumaa. Sura hii ni sura maarufu sana, hata katika swala za Ijumaa utasikia mara nyingi sana inapendwa kusoma sura hii, hasa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupitia kitabu hichi hapa, kupitia sura hizi na utukufu wake na maelezo yake na matumizi yake, ili Waislamu wapate kujua namna ya kuzitumia hizi sura. Kuna aya hii inasema, dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema aya hii, asema man naqashaha ay man katabaha, yeyote atakaiandika hii aya ala waraqati, kwenye karatasi, yauma aljumaa, ukaiandika siku ya Ijumaa aya hii, thumma tarahaha fi malin, kisha ukishaandika siku ya Ijumaa ile karatasi ukaifunga katika mali yako au ukaiweka katika mali yako, au ghairihi, au ukaiweka katika sehemu nyingine, kitu chochote ambacho cha thamani, basi Mtume anasema burika fihi wa hafidha min al-afati biidhnillahi taala, mali yako itabarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataihifadhi mali yako kutokana na maafa yote ambayo yapo hapa duniani. Dhalika fadlullahi utihi man yasha wallahu dhul fadlil azim. Mtume anasema aya hii siku ya Ijumaa ikifika, unaiandika kwenye karatasi, kisha karatasi ile ifunge katika mali yako au ifunge katika nyumba yako au itie tu katika mali yako yoyote, au katika mali yako unaweza ukaitawanya tu sehemu yoyote ambayo kuna mali, karatasi ukiweka, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataihifadhi mali yako yote na pia mali yako itakuwa na baraka kabisa. Ni hadithi ya Mtume inasema, man nakashaha ala waraqati yaumil jumaa thumma tarahaha fi mali au ghairihi burika fihi wa hafidha min al-afati biidhnillahi ta'ala. Kwamba sura hii, aya hii ukiandika kwenye karatasi kisha ukaiweka katika mali, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ataibariki mali yako kupitia Suratul Jumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujaze khairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.